More than 30 people have lost their lives, with many others sustaining serious injuries. In the latest tragedy occurred on Friday when a trailer crashed into a matatu, killing all its occupants. Officials visiting the area blamed poor road designs, citing a narrow stretch sandwiched between a concrete wall and a deep gully. Chairperson of the Speed Governors and Road Safety Association, Edward Gitonga, alongside David Kiarie of the Road Safety Association of Kenya, faulted road designers and relevant authorities for neglecting the hazardous stretch.
Bumps, when the vehicle hits the bump, the automatic reflex of the driver, he looks at the embankment, hits it, then it rolls. The reason is, on the left of the road, as you go down, we have a deep gully, 2 meters deep, 5 meters width. That is a tragedy.
Tunaweza fanya concrete wall permanent. Ile ni kama mawe mtu aliacha mahali ikabaki baki, sasa wakakuja wakasanyasanya wakalete mahali pale. Ifanyiwe permanent demarcation, corrugation ifanywe kama mahali kama blue post. Ile ukuta gari hata ikiingilia ile ukuta inarudi barabarani. Gari mbili, lori kubwa sikiteremuka bado ni shida kubwa. Tena pale nje ya barabara kuna mtaro mkubwa, a very big gully. Ile hata huwezi ruka pande ile, ni kama mita 3. Jambo hii tungependa iangaliwe. Hii lori ilitoka gari ya matatu na nyuma Kitale Shuttle. Sababu ni huzuni kubwa sana kusema watu 13 hakuna alitoka kwa ile gari, hata hakuna aliweza kukimbizwa hospitali.